Umewahi kuwa kwenye mahusiano naye? Hujawahi kuwa kwenye mahusiano naye?
Nishawahi ila ni muda sana.
Muda. Sawa. Je, anahusika na mwanae? Mwanao wewe anahusika kivyovyote?
Mm.
Hahusiki.
Ndiyo.
Hahusiki chochote.
Ndiyo.
Baba halali wa mtoto ni yupi kati ya jamaa hapa na jamaa hapa?
Huyu.
Ndio baba halali wa mtoto.
Eh.
Kabisa?
Ndiyo.
Brother, una lipi la kusema?
Fatuma.
Tusitumie nguvu. Nipe simu yako nionyeshe zile chat. Zile chat ambazo uli screenshot zinazohusiana na swala zima la ujauzito ambao ulikuwa una chat na yule dada. Dada, nakuuliza swali lingine. Kwenye simu yako una namba ya jamaa? Una. Si ndio? Una namba.
Ndiyo.
Uliniambia simu ya mke wako waga unaikagua mara kwa mara, si ndio? Bila shaka lock unaijua.
Ya, naijua.
Naomba uchukue simu ya mke wako. Dada, narudia tena, huyu jamaa umesema uwasiliani naye na hujawahi kuwasiliana naye kwa muda mrefu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa. Brother, taja namba yako. Wakati anataja, naomba kwa namba uende kwenye phone book uiandike, je, ipo au haipo? Taja namba yako brother.
06 92 00 52.
Namba ipo haipo?
Namba ipo.
Imesevuaje? Basi kama huwezi kusoma nitasoma mimi. Bana, namba ipo. Imeseviwa Kisebengo. Namba imeseviwa Kisebengo hii hapa. Dada, ulisema hii namba hauna, si ndio?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo hii namba unayo hauna?
Nayo.
Aya, shika. Unawasilianaga na huyu jamaa, mwasiliana?
Tunawasiliana ila ni mara moja moja.
Mara moja moja moja. Mara mwisho mfano uliwasiliana naye ni mwezi gani?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Kwa maana yake mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 9 mjawasiliana.
Ndiyo.
Brother, mara mwisho nyinyi kuwasiliana ilikuwa lini?
Ya, leo Juma ngapi leo?
Huu ni mwezi wa 9, leo tarehe 23.
Leo 23 kama tarehe 18 hivi.
Mmewasiliana.
Eh.
Sawa. Bana, soma chatting, nionyeshe hizo chatting za tarehe 18. Na kusomea chatting ambazo jamaa anasema ni za tarehe 18 za yeye na mke wako. Maana zimepita siku 5. Lakini shemeji anasema mara ya mwisho kuwasiliana kwa mwezi wa 7. Tunaenda taratibu, wala lengo sio kumuonea mtu, lengo ni kutafuta ukweli, kila mtu apate haki yake. Sawa, waliwasiliana, hii ilikuwa tarehe 18 saa 1 asubuhi. Ulikuwa anasema usisahau kumsalimia mtoto. Dada akajibu sawa. Unatoka? Hapana, sitoki. Hii ilikuwa tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Conversation ilifanyika saa 1 na dakika 46. Dada, nakuuliza tena, mara yako ya mwisho kuwasiliana na jamaa ilikuwa lini?
Tarehe 18.
Tarehe 18, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Nakuuliza swali la mwisho. Ulimpa taarifa yoyote huyu jamaa kuhusiana na mtoto kwamba amefanana na yeye, sijui ni mtoto wake na nini, au ni mwongo?
Kweli.
Ulimpa taarifa kwamba mtoto amfanana na yeye?
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mtoto ni wa jamaa hapa au ni wa mumeo?
Wa mume wangu.
Ukiwa vitu vyote ulikuwa unaanza kukataa, baadaye unakubali. Ulikataa mna mawasiliano, tumeangalia mawasiliano mnayo. Ukasema mara mwisho kuwasiliana mwezi wa 7, tumeangalia mara mwisho kuwasiliana naye tarehe 18 juzi. Brother, naomba pia na wewe ufunue akili yako brother. Muda wote umekuwa ni mkaidi, hebu funua akili yako.
Baby, tuondoke. Hao ni wachonganishi.
Sikiliza, subiri, hebu ngoja, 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 ngoja.
Tuondoke, hao ni wachonganishi.
Mimi si ndo nimekuita hapa. Mimi si ndo nimekuita. Mimi si ndo nimekuita.
Tuondoke jamani.
Subiri. Bro, endelea.
Sawa.
Jibu maswali kama unavyoulizwa. Endelea bro.
Sawa. Sasa huyu kwanza pia mwanzoni alivyofika, nataka nikuulize wewe brother. Ngoja niangalie rekodi zangu. Mwanzoni kabisa alisema huyu jamaa amfahamu, si ndio?
Alikiri kwamba mke wangu alisema sijui jamaa ya.
Alisema amfahamu. Ehe. Alipofika jamaa akasemaje?
Baada ya kumuuliza sana akasema anamjua.
Nilimuuliza kama wameshawahi kuwa na mahusiano, alikataa. Baada ya kumuuliza sana akasema ni ex wake. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Nikamuuliza tena kwamba ana mawasiliano naye, alifanyaje?
Akakataa.
Tulipoangalia,
Tukakuta namba zake.
nikamuuliza tena mara ya mwisho kuwasiliana nini, alisema mwezi wa 7. Tulipoangalia
Tarehe 18 mwezi huu.
Sasa brother, unashindwa kabisa kufunua akili kuona kwamba hapa kuna kitu kinafichwa, au hutaki kujua ukweli, unataka uendelee kumlea mtoto wa jamaa.
Sikiliza. Ndio maana naambia mke wangu abaki aendelee kumuuliza.
Sawa. Mwambie ukweli basi mume wako. Sema tu ukweli, uweke ukweli wazi. Ukweli unamweka mtu huru. Haimaanishi utakuwa umefanya vipi.
Tutaenda kuongelea nyumbani. Twende tutaenda kuongelea nyumbani.
Utaenda kuongelea nyumbani.
Nisikilize, nisikilize.
Tutaenda kuongelea nyumbani.
Msubiri, subiri, niache, subiri, subiri. Mimi si ndo nimekuita hapa. Kuondoka kwa hapa ni mimi ndo nitoe ruhusa wewe tunaondoka nyumbani. So uniambie wewe tuondoke nyumbani. Wewe hujanileta mimi hapa. Mimi ndo nimekuleta, si ndio? Bro, endelea kumuuliza maswali.
Swali langu la mwisho ni hilo ambalo nitaka mwenyewe pia umuulize kwamba mtoto ni wa kwako au wa jamaa.
Kwa mimi ndo nimuulize hilo swali.
Muulize si mume wake.
Mtazame. Jairati ni mtoto wangu au dogo?
Nitaenda kukuambia nyumbani. Kwani si nikwambia tuondoke?
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe ushindwe kuzungumza hapa wakati mimi nao tunaonana? Nyumbani naenda kuongea na nani na hapa naongea na nani?
Shida hapo kuna watu, twende tukaongelee nyumbani.
Sisi wenyewe ni watu au tunaongea hapa mimi na wewe ni wanyama?
Ila usijisikie vibaya.
Swali halitaki maelezo. Jairati ni mtoto wangu au jamaa?
Sawa, mimi nasema ukweli, ila usijisikie vibaya.
Sema ukweli ndio kitu ambacho sisi tunataka. Sema ukweli. Sasa we brother upo tayari kupokea ukweli?
Mimi niko tayari kwa sababu alishaona
Brother upo tayari kupokea ukweli?
Ndio maana nimemuuliza, nataka nijibu ukweli.
Jairati ni mtoto wa nani?
Okay, mimi nasema ukweli. Kile kipindi ambacho nimekutambulisha na ujauzito, nimekwambia nina ujauzito. Kweli nilikuwa na ujauzito, lakini ujauzito ulikuwa ni wa huo.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo
Jisikia sasa vibaya.
Bana, maji na mafuta yametengana.
mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, siyataki tena.
Sasa dada asijisikiaje vibaya? Ungekuwa usingejisikia vibaya. Bana pole brother. Afu
Tukaongelee nyumbani basi.
msipigane, msipigane. Bana sasa hapa sina issue. Sasa sijui haya machozi itakuwaje.
mimi nikwambia. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu ambacho sina uhakika nacho, kwa sababu mwanamke mwenyewe yeye alishanihakikishia kwamba yule mtoto ni wa kwangu, na kweli kipindi po nyumbani anaondoka ana ujauzito. Kwa mimi siwezi kuongea kitu ambacho hakina uhakika. Mimi ni mtu na akili zangu kabisa nimetimia. Mwanamke kaniambia ukweli kabisa, yule mtoto ni wa kwangu na ile mimba ya kwangu, na kweli kipindi anaondoka nyumbani ana mimba.
Kwa brother, labda una lipi la kusema kwa maneno yote ambayo ulishaongea kwa jamaa hapa?
Twende tukaongelee nyumbani basi.
Bana hapa hamna kuongea.
Bro.
Brother ndo maisha, ndo ukubwa huo. Hivi dada, mbona wewe sasa hata kulia ulii macho makavu kwa ajili gani? Au kwamba hili jambo ulikuwa unalijua tangu ulipotoka nyumbani kwamba naenda kuuliza kitu gani na mimi nitajibu nini? Kwamba liwalo na liwe.
Mshaniharibia kwanza.
Tushakuharibia.
Ndio.
Tumekuharibia au tumeweka ukweli bayana? Maana mimi naona una
Naomba nisikilize. Kwenye hili jambo sikuwa kufikiria kabisa yani kama atakuja kunifanyia kitu kama hicho. Bro, mwanamke mimi nimempa kila kitu. Nimempambania sana. Alikomtoa mimi ndo najua blaza. Kwa nini asingeniambia ukweli tu toka mwanzo nikajua kabisa huyu mtoto sio wa kwangu? Akaruhusu nahudumia. Akaruhusu nimpende kama mwanangu. Wewe fikiria mimi naenda kuanza maisha gani kesho na kesho kutwa napona ule mtoto. Vaa hata viatu vyangu blaza. Yaani ninavyoinua mguu wangu hapa, naenda nyumbani namkuta yule mtoto blaza. Unafikiri mimi nitamwangalia kwa jicho gani? Au mwanamke wangu mimi namwangalia kwa jicho gani? Au blaza mimi nitamwangalia kwa jicho gani?
Bora mwanamke na mtoto brother ndo ulimletea dharau sana.
Lazima nimletee dharau kwa sababu alikuwa anaongelea kitu ambacho mimi nakipenda blaza. Afu anakiongelea kivibaya. Huyu mwanamke mimi nilimpenda sana blaza.
Kwani ulimpenda sasa hivi umpende?
Kwenye hili siwezi kumpenda tena. Kwa nini nimpende sasa?
Usilie brother, usilie.
Mume wangu sio tuondoke basi, twende kuongelea nyumbani.
Siongei na wewe.
Anasema mkaongelee nyumbani basi hapo.
Basi ndio chanzo cha yote. Huyu ndio chanzo cha yote. Kaongee nyumbani kaongee nini? Kuna nyumbani naenda kuongea nini? Mimi nikirudi nyumbani blaza, nisikize kwa makini sana. Naomba unisikize kwa makini sana.
Ukifika nyumbani, chukua kila unachokiona cha kwako, nisikukute nyumbani. Mchukue wewe na mtoto wako, nenda kaanze maisha yako wewe na mtu wako.
Lakini
Zile gharama zile vipi vile vile au gharama zile vile vile unatakiwa ulipo au unakuwaje bure?
Tuongee na nani? Nyumbani kwa nani? Nyumbani. Nimesamehe Mungu. Basi, nimesamehe.
Mara hii
Nimesamehe. Sitaki washi ngumi yake. Sitaki chochote kutoka kwake. Nawaachia. Namwacha yeye. Bro, namwacha yeye. Namwachia na mtoto.
brother, punguza majonzi, punguza majonzi brother.
Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kabisa kama hili lingeweza kutokea blaza. Yaani mpaka nakuja hapa. Mwanzo kabisa unaniambia, unamuuliza jamaa maswali. Mimi hainiingii kabisa akilini. Lakini unaona alichonifanyia.
basi tuondoke.
Bro. Siongei na wewe. Bro.
Dada, dada, we dada.
Achana naye.
Sasa mbona unaondoka?
Achana naye.
Eh?
Mimi sinaongea na unaongea na mimi.
Kwa mtu anaenda kuelewana nyumbani.
Aelewane na nani? Siwezi kuelewana naye. Nielewane naye kwenye kipi labda niongee naye nini labda atanielewesha nikaelewa.
Pole sana brother. Na haya mambo yanawakuta wengi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.